Sikilizeni vizuri hapo. Kuna baadhi ya watu husema kuwaonya watu kutokana na bid'a na kuwaonya watu kutokana na walinganizi wa bid'a ni kuleta furqa baina ya Waislamu. Nyinyi mmetumwa, sisi tushaambiwa mambo mengi sana. Kuna kijana mmoja wa kikhariji alikuwa msikiti fulani akitoa zile darasa zao za hamasa, zile hamasa kweli. Sasa katika kuzungumza akasema, muona hawa masalafi hao walipo na Mayahudi kuja kuleta furqa baina ya Waislamu, kwa sababu jamaa si wamshambua, ajulikana kwa katika Khawarij, fikra za lepua lepua, wale vichwa vyao vishalepuka tayari. Basi mimi nikasikia huyu asema hivyo, na mimi namjua, tusoma naye madrasa. Nikaja nikamuona, alhamdulillah, kama fulani, kamuita fulani, njoo, kamshika vizuri hivi kando, naomba unionyeshe zile pesa za Mayahudi zatoka wapi? Mimi manake salafi, watu wapewa vipi? Sababu wala nyingi za ndugu zetu wa Palestina sisi pia tuzile kwa niaba ya ndugu zetu, ziko wapi? Wallahi pale pale akaruka, sijasema hivyo ni naomba kumbe wewe ukiwa unshika ile mic wajidai shujaa kweli kweli, huna lolote, muoga kama wewe. Jambo alisema mutawatir, watu wote wajua wewe wasema hivyo, ama wadanganya wale wanaokaa pale kusikiliza. Kwani mara ngapi tushaambiwa hivyo sisi? Si shekhe wao mkuu alikuwa akiwaambia watu hapa, Sheikh Ahmad ni Myahudi, aliletwa hapa alete furqa baina ya Waislamu. Sheikh Ahmad al-Jazairi akaitwa Myahudi, wallahi alazim. Na watu yule bwana sema ukweli bwana, kadhabun ashir, kadhab. Wapi? Na huku makhurafi wapewa pesa na Saudia, zi wapi? Zi wapi? Hata hizo tende pia mwazila nyinyi. Alafu vidole vyenu vyote Saudia, ile Saudia ile mawahabi wale mawahabi, tende mbona mwazila? Mbona mwala tende zao hazifiki hata kwa watu wa sunna. Oh, mwalipa na zi wapi hizo senti hizo? Ziko wapi hizo Saudia? Tuonyesheni ziko wapi? ايش takdhibuni ya akhi? Uongo tu mzungumza ya akhi, uongo tu. Hawa nletu walete furqa. Qala Allah qala rasuluhu. Nyinyi mwafikiria mkitumia lugha hizo ndio mtutisha, eti ili tunyamaze. Ah, basi bwana nitaambiwa nalipwa. Twalipwa, tuendelea. Sasa ikilipwa si ndio khairi zaidi? Yani waeneza haki kisha walipwa, si khairi hiyo? Raha hiyo. Wasema qala Allah qala rasulu, kisha kuna mtu nyuma yako akwambia hii milioni basi hapo, chukua hii na hii, mwezi ujao wewe ukiwatandika wale pia tukupa na hii. Ah, tutawatandika sana. Wewe wacha kuota, kuna lolote hapa, ndaa tupu. Nani ambaye ataka kuishi akitembea barabarani kila mtu amnyoshia kidole, yule yule yule? Nani ataka hivyo? Lakini sasa ukinyamaza upata dhambi.